Mpendwa, karibu tena katika kipindi hiki ambacho leo nitaenda kukupatia tutafakari, na tafakari hii naomba mpendwa uisikilize kwa umakini sana, kwa sababu ni tafakari ambayo inahitaji maombi mengi. Ninafikiria kwamba nitumie lugha gani ili uweze kunielewa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Unajua tunaishi katika kipindi cha mwisho, lakini hamna lugha ya kueleweka, ila matukio yatatuelewesha. Na kama tusipoelewa haya matukio, mpendwa, hatutaweza kuamka. Nimekuwa nikitafakari kwamba ni upofu wa namna gani ambao shetani ameupandikiza ndani ya mioyo ya watu, ndani ya akili za watu, na nikavutwa kabisa kukimbia kwenye hili tukio moja ambalo sitaacha kukuamsha mpendwa. Yamkini hii sauti kwako ikawa ni ya pekee sana. Nikakimbia kwenye tukio moja ambalo upapa umetangaza hadharani, dunia yote ikitazama. Upapa ukaruhusu ndoa za jinsia moja. Haikuishia tu kutangaza, ikaamua kubariki ndoa za jinsia moja. Lakini ulimwengu umelipokea swala hili kama jambo zuri. Penzi mtazamaji na msikilizaji wangu, huenda hujatafakari, huenda hujatafakari. Narudia tena, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, popote unapoisikia sauti hii, huenda hujatafakari. Ni wito wangu, tafakari tena. Kama upapa umeamua kutangazia dunia yote kwamba ndoa za jinsia moja zinaruhusiwa tena zibarikiwe. Oh, mpendwa, kama haujatafakari, omba unapoisikia sauti hii, Roho wa Mungu akuamshe, huenda ukapata kitu fulani. Na mpendwa, nataka tu nikupe kitu kidogo kwamba huenda ikawa ni ishara ya mwisho kwa watu wengi kuweza kupata rehema ya kuamka. Unajua, korona ilipotokea wengi hawakuelewa, wengi hatukuelewa. Korona mwaka 2019 ilianza, na ilipofikia ya mwaka 2020 korona ikatangazwa kuwa ugonjwa uliolipuka. Mpendwa, 2020, 2021, 2022, 2023, 2023, tangazo inatolewa na upapa kwamba ndoa za jinsia moja zimebarikiwa.
Watu hawashtuki, hatushtuki. Yamkini mpendwa, ikawa ni rehema kwako ya mwisho. Kama usipoamka kwenye hili kwamba utawala huu maarufu, utawala unaoheshimiwa na ulimwengu wote, utawala ambao hata ukiutaja tu watu wanaona umetaja utawala, unataja kitu cha ajabu kabisa, kinyume na Mungu ambaye alitoa maelekezo kuhusiana na habari ya ndoa. Lakini utashangaa wapendwa, marais wa dunia, marais wenye hekima za kidunia, marais waliosoma hawajaelewa hili swala, bado wanasapoti. Ni upofu wa kutisha mpendwa. Dhambi hii ndiyo dhambi ambayo iliuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Mji wa Sodoma na Gomora ukaangamizwa. Mpendwa, leo dhambi iliyoangamiza Sodoma na Gomora leo inatangazwa hadharani na watu hawaamki. Makanisa yamenyamaza, tena wengine wakitetea, wakijaribu kupaka mafuta. Mpendwa, ukweli utabaki ukweli. Mungu ameliruhusu hili swala kukuamsha, kuniamsha. Na kama utapuuzia kuamka mpendwa, ninawiwa kusema mpendwa, huenda nafasi yako, nafasi yangu, tukawa tumechelewa sana. Kwa hili tusipoamka, huenda tukawa tumechelewa. Maraisi wameamua kunyamaza kimya wengi, kana kwamba ni halali. Mpendwa, chukua tafakari fupi hii kwamba tangazo hili Mungu ameliruhusu kabisa ili uweze kuamka, na kama ukichelewa mpendwa, hautaamka. Mwaka ule wa 30, 31, Kristo alitoa utabiri katika kitabu cha Mathayo 24. Hapa ndipo tunapata alama za nyakati. Kristo alitoa habari za dalili za siku za mwisho, lakini Kristo alitoa habari za kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu. Ianza Mathayo 24 fungu la 15. Yesu ameeleza habari hizi juu ya chukizo la uharibifu, akawaelekeza wanafunzi, akawaambia kwamba maangamizo ya Yerusalemu yako karibu, akawapa ishara. Pendwa, nataka nikwambie, ilipofika mwaka wa 66, miaka kama 30 na kitu, ishara moja ikatokea mwaka wa 66 Yerusalemu, wakati Cestius amekuja kuzingira Yerusalemu kwa sababu zisizojulikana vizuri. Mungu akatoa rehema. Yesu mwana pekee wa Mungu anayetuombea kwa Baba akaomba rehema kwa taifa la Yerusalemu. Mwaka wa 66 Cestius akarudi. Nataka nikwambie, rehema unajua ilichukua muda gani?
Mwaka wa 66, mwaka wa 67, mwaka wa 68, mwaka wa 69. Wapendwa, ilipofika mwaka wa 70, angalia vidole vyangu vizuri, mwaka wa 66, 67, 68, 69, ilipofika mwaka wa 70, mpendwa, rehema ya Mungu ilikoma. Rehema ya Mungu ilikoma, uvumilivu wa Mungu ulikoma. Ndipo akaja mtu mmoja, mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Tito, akaja kuuzingira Yerusalemu. Mpendwa, oh, mateso yaliyokumba Yerusalemu unaweza usielewe kwa kueleza. Yerusalemu ilizingirwa, njaa ikatokea, wakina mama walikula watoto wao. Atafute historia vizuri ya maangamizo ya Yerusalemu, utaelewa nini ninachokueleza. Mpendwa, ilipofika 2019, 2020 ukatangazwa ugonjwa huu wa kutengenezwa, ambao wengi kwa upofu, kwa sababu hawatoi muda kutafakari, ugonjwa huu ukatangazwa. 2020 rehema ikaachwa. 2021, 2022, 2023, upapa ukatangaza ndoa ya jinsia moja kubarikiwa. Nyuma hapo wengi walikuwa hawaamini, lakini sasa umeamua kutangaza rasmi. Wapendwa, mwaka 2024 mwaka wa kujiandaa mpendwa. Upapa umejipanga kuliko watu wanavyoelewa, kuliko tunavyoelewa. Serikali za dunia hii wapendwa, ikiwa kama zimekubaliana na hili, wapendwa, kauli hii ya Papa inaonyesha kabisa serikali zote za dunia zimekubaliana kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Ikiwa ulitambui hilo, anza kulitambua. Tulihubiri tu kwamba itafikia wakati serikali za dunia zote zitakubaliana kinyume na Mungu. Wapendwa, ni wakati wake. Usingoje ishara nyingine. Hii ishara ambayo tunaona mataifa yako kimya, viongozi wa dunia wako kimya. Wapendwa, ni ishara moja wapo makini sana ambayo natamani muda huu ambao umepata video hii, mpendwa, chukua muda kutafakari. Yamkini usipotafakari ukajikuta au tukajikuta tumechelewa. Katika mkutano wa COP 28, viongozi wote wa dunia au wawakilishi wa viongozi wa dunia walikwenda kusikiliza ajenda ya upapa. Upapa huu ambao umetangaza kubariki ndoa za jinsia moja. Viongozi wote wa dunia wameenda kusikiliza ajenda ya Papa ya utunzaji wa mazingira. Pendwa, nakosa lugha ya kukueleza, Ila nataka nikwambie, ikiwa viongozi hawa wameshindwa kabisa kuona na wakijidai kwa kivuli kwamba wanamwamini Mungu, mpendwa, nataka nikwambie mpendwa, kwa sauti hii ya upole, viongozi, kitendo cha kukubali ajenda ya utunzaji wa mazingira, wamekubali ajenda za Papa. Huyu huyu aliyetangaza ndoa za jinsia moja, mapenzi. Wapendwa, sijui kama tunaelewa mapenzi ya jinsia moja. Huenda mkini hatujatafakari. Ni sauti ya mwisho ya rehema kwako mpendwa, ni muda wa kuamka. Kuna kitu wamekitoa wanakiita Project 2025, wanaita Project 2025. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba kuna hatari miaka michache hii inayokuja. Kama tusipojiandaa sasa, tutakutwa tumechelewa. Serikali zote zimekubaliana kutotumia mkaa, mafuta, na watu hawajui nini nyuma ya pazia, nini chini ya carpet, kuna nini huku. Wapendwa, nataka nikwambie, sio muda mrefu dunia hii itakuwa katika utumwa wa kutisha, na wengi hatujaelewa, ila sio muda mrefu mpendwa, tutaelewa. Wapendwa, kuna ajenda moja tu nyuma ya pazia. System zote sasa hivi zimebadilishwa. Wapendwa, ningekuwa na muda tu wa kutafakari sentensi moja walioisema kwamba are we ready for the new world order?
And the title of this session, Are We Ready for a New World Order?
Are we ready for the new world order? Hiyo tu sentensi mpendwa, ingechukua muda mwingi sana. Umejiandaa, tumejiandaa kwa ajili ya mpango mpya wa ulimwengu. Wapendwa, unaposema mpango mpya wa ulimwengu, maana yake ni kwamba serikali zinaenda kugeuza maelekezo ya Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo unasoma Mungu aliumba dunia hii kwa siku 6 na ya 7 akapumzika, ambayo ndio siku ya pekee, siku iliyobarikiwa, Sabato, ambayo kwa leo inajulikana ni Jumamosi. Mpendwa, dunia sasa hivi inafuata ajenda za upapa ambao ni mpango mpya wa ulimwengu, kwamba kwenda kinyume na Mungu. Unajua mpango huo ni upi? Kuifanya Jumapili kuwa siku ya ibada. Maana yake wanaenda kuvuruga kabisa mpango wa awali wa Mungu. Naomba sasa unisikilize mpendwa vizuri. Ukisikia the new world order, maana yake kulikuwa na the old. The old world order. What was the old world order? Nini ilikuwa mpango wa zamani wa ulimwengu? Mpango wa zamani huu uliofanywa na Mungu. Mungu aliumba dunia kwa siku 6, ya 7 akapumzika. Wapendwa, nataka nikwambie upapa umegeuza. Mungu aliumba dunia kwa siku 6, ya 7 ambayo leo ni Jumamosi inajulikana, akapumzika. Upapa wenyewe umegeuza, umeanza Jumatatu unaishia Jumapili. Angalia hapa vizuri, the new world order, yaani maana yake kuvuruga mpango wa kwanza wa Mungu aliyoweka. Na wapendwa, haya yote yamefichwa kwenye ajenda ya Papa aliyoitoa mwaka 2015 ambayo inaitwa Laudato Si. Mpendwa, Kwenye Laudato Si inahusiana na climate change. Climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutunza mazingira imekuwa ni ajenda anayoitumia Papa, na wengi wapendwa hawafahamu, na wengi pia hawajui wapi tunaelekea. 2015 Papa ukatoa hiyo ajenda sambamba na ajenda ya ushoga iliyopitishwa mwaka 2015 katika taifa la Marekani. Wapendwa, nataka nikwambie toka mwaka 2015 upapa umetoa ajenda ambayo Marekani umeisapoti. Kwa hiyo ajenda ya utunzaji wa mazingira ikaanza na ajenda ya ushoga Marekani ikaitangaza 2015. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba kama utangojea matukio mengine ndipo uamke, yamkini ukawa umechelewa sana. Sasa hivi serikali zote za dunia zimeweka mpango mpana sana ili ukweli huu usiweze kufunuliwa, na wengi wapendwa, kwa kupoozwa, kwa kuzibwa masikio, wamepoozeshwa na mahubiri laini leo ambayo hayawaamshi watu kuwaonyesha kwamba hapa ndipo tumefika. Mahubiri mengi laini utayasikia tu kwenye mimbari, mahubiri mengi ya kucheka cheka, ya kuchekesha kwenye mimbari, watu wanatoka kwenye ibada hamna walichokipata. Wapendwa, ni ujanja wa adui ili usiweze kuamka. Nataka nikwambie tupo katika saa ya thamani sana ya kuweza kutafakari, kumlilia Mungu kwa maombi, kumlilia Mungu sana, kusugua magoti sana. Mpendwa, wakati tunaoishi ni wakati wa mwisho. Usingoje wapendwa ishara nyingine. Najua wapendwa, uamuzi utakaochukuliwa na wengi dakika hizi za mwisho utaonekana ni wa kutisha, ni wa ajabu, utahesabiwa kama ni uasi. Uamuzi utakaochukuliwa na wale ambao watakaoamua sasa wachana na ajenda hizi utaonekana kama ni wa kuchanganyikiwa. Na wapendwa, nataka nikwambie tu mpendwa, hatuna muda mrefu, tuna muda mchache tu umesalia. Sasa hivi kila kitu upapa umekipanga, umekitengeneza kidijitali. Sasa hivi kila kitu kimewekwa kidijitali, na wapendwa wengi hawafahamu ajenda hii ni nini. Wapendwa, nataka nikwambie kila kitu sasa hivi kimewekwa katika oda, kimesetiwa, kila kitu kipo katika dijitali. Na wapendwa, nitaenda kuonyesha baadaye somo ambalo litaonyesha kwamba jinsi utawala wa upapa unavyoenda kuwatesa watu wa Mungu bila kufahamu. Mpendwa, zote hizi ajenda zimesukwa kwenye mpango mmoja wa kuja kukutawala. Wengi sasa hivi wanakimbilia elimu za kidunia. Wapendwa, nataka nikwambie it is not too long, sio muda mrefu utakuja ugundue kwamba ni mtego wa adui kutupofusha na kutupumbaza akili zetu tusijue kwamba tuko katika utumwa. Na wengi sasa ukisema haya wapendwa, wanahisi kabisa kwamba hauna maana, hauna akili. Wapendwa, miaka hii michache inayokuja hapa, miaka sio mingi wapendwa, hii inayokuja michache, 2024 saizi, 2025, 26, 27, mpaka 30, 31. Wapendwa, tutaelewa, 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 tutaelewa mpango wa huyu adui ambaye wengi wamenyamaza kimya. Pendwa, nataka nikualike tu kwa tafakari fupi kwamba Nini sasa tufanye? Maana wengi wanajiuliza sasa, tunayaona hayo, nini tufanye? Mpendwa, naenda kupendekezea kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifanye, ninatakiwa nikifanye. Ni muda sasa wa kuanza kujiandaa kwa kile kinachojia ulimwengu. Maana kama ni serikali za dunia zimeshainama kwa huyu kiumbe, kwa upapa, ambavyo kama ilivyotabiri kitabu cha Ufunuo. Tumeshaangalia sana Ufunuo 13 na Ufunuo 17. Vitabu hivi wapendwa, usipovisoma hautajua wapi tulipo na wapi tunakoelekea. Unabii wa Danieli unafunguliwa na Ufunuo. Vitabu viwili hivi, two books, Danieli na Ufunuo, ni vitabu vya muhimu sana mpendwa, dakika hizi za mwisho. Toa muda kuvitafakari, na ndio vitabu ambavyo havifundishwi wakati ndio vitabu vya kutuonyesha. Na haya mambo, Ufunuo maana yake yamefunuliwa, lakini shetani ameyawekea upofu fulani, ukisoma usielewe. Nini tufanye mpendwa? Ni muda wa kuamka. Ndugu jamaa na marafiki, ni muda wa kuamka. Sasa hivi ni kuanza kutafuta yapi maelekezo ya Mungu. Biblia ndiyo kiwe kitabu chako cha mafunzo. Biblia inatuelekeza kabisa amri za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 24 anza mstari wa 5, Biblia inasema kabisa kwamba dunia inawayawaya. Kwa nini dunia inawayawaya na iko karibu kuanguka? Ni kwa sababu watu wameziasi sheria, wamelivunja agano. Sheria wapendwa, maelekezo ya Mungu watu wameyavunja, serikali za dunia zimeyavunja. Pendwa, nataka nikwambie, hata kuwa kimya tu ni ishara ya kuonyesha umekubaliana na ajenda. Mpendwa, sheria za Mungu hazibadiliki, na utawala huu wa upapa unaenda kudili sana na watu ambao wanadai wanatunza sheria zisizobadilika. Mpendwa, nataka nikwambie ni muda wa kuamka. Sauti hii tu ni ya kukuamsha mpendwa. Anza kupoteza muda wako kufuatilia ya mambo. Sheria za Mungu ziko ngapi? Ziko 10. Sheria za Mungu ziko 10. Kwa upana wake ni katika kila tendo unalotenda limejengwa kwenye maelekezo ya Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie utawala wa upapa ulibadili amri, ulibadili ya pili ya ibada ya sanamu kwenye Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11, ukabadili tena amri hiyo ya 4 ukaondoa amri ya siku ya Sabato, na ishara tukuonyesha iliondoa, imeweka kwenye amri ya 3. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Siku ipi haijulikani, wakati Biblia inaeleza kabisa wazi, ikumbuke Kutoka 20 mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na mpendwa, nataka nikwambie ishara nyingine ya kuonyesha kwamba serikali zote zimekataa maelekezo ya Mungu. Angalia kwenye amri hii, serikali zote hata hapa Tanzania, angalia taasisi zote za serikali hazifanyi kazi siku ya Jumapili. Mpendwa, nataka nikwambie kwa nini hazifanyi kazi siku ya Jumapili. Zinafata upapa ulichokielekeza. Na nataka nikwambie wapendwa, dunia yote inaenda sio inaenda, dunia yote imekwisha inama kwa upapa. Wapendwa, kilichobaki na ndio ajenda yao kuu ni kutafuta kunyamazisha sauti zote zitakazowaamsha watu wa Mungu kwa ajili ya kujiandaa na wakati huu ulioko mbele, miaka hii michache inayokuja.
Mpendwa, nataka nikwambie kwamba wamejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba wananyamazisha kila sauti. Ndio maana wachungaji wengi hawawezi kuufunua upapa, hawawezi kufunua ajenda zake hizi ambazo zinapingana na neno la Mungu. Wapendwa, na hata wachungaji wengi sasa wanahubiri tu, ila hawahubiri kweli yenyewe. Wapendwa, sitawasahau ndugu zangu ambao wanadai pia wanaiamini Sabato. Viongozi hawa ambao wanaiamini Sabato, wachungaji, nitawapigia kelele. Mungu aendelee kunipa rehema. Wengi wenu mmeificha kweli, mnapewa vipindi, hamuihubiri kweli, mnajiungamanisha tu na dunia. Huwezi ukasikia kwenye net event na kazia tena hii mikutano mikubwa ya net event, hawautaji kabisa utawala huu unaoiharibu dunia. Wapendwa, mpaka tuitaje. Wengine watasema kwamba oh, kuhubiri sio mpaka utaje. Biblia inasema kwamba mnyama lazima afunuliwe. Wengi wanahubiri mnyama ila wamtaji mnyama ni nani. Wapendwa, muwekeni hadharani ili aweze kujulikana na ajenda zake, watu wakapone. Vinginevyo hata kunyamaza ni ishara ya kuonyesha kwamba mtaabudu siku ya Jumapili, mtaikubali Jumapili kuwa ni siku ya ibada. Kwa hiyo wapendwa, kuna hatari. Na sasa hivi wapendwa, nataka nikwambie tu, hasara za kusema kweli, utapoteza kazi. Mchungaji yeyote atakayejitoa kuyahubiri haya lazima aachishwe kazi. Ni kama hunielewi, lakini hubiri tu utanielewa. Hivyo basi, watu wa Mungu, tunatakiwa tujue kwamba kazi zote duniani saizi zimejengwa juu ya amri za Mungu. Yaani kwa namna hii, kila kazi unayotaka kufanya lazima uvunje amri za Mungu. Unataka kwenda kusaisha mtihani, utasaisha na siku ya Sabato. Unataka kwenda kusoma ufike chuo kikuu, utafanya mtihani na siku ya Sabato. Unataka sasa hivi sijui upate cheo gani, utaivunja Sabato. Wapendwa, Sabato ni kipimo cha uaminifu kwa watu wa Mungu. Sabato ni ishara. Sabato wapendwa, shetani ameiwekea vitu vingi. Jumamosi leo ndio siku itakayotengwa ya watoto kurudi kusoma shule. Sasa hivi wanasukumwa tu, walimu wanawaita watoto kusoma siku za Sabato. Wapendwa, hiyo tu iwe ishara ya kuonyesha kwamba Sabato imeshafutiliwa mbali. Sauti hii mpendwa, leo ni ya kukuonyesha tu kwamba chukua tafakari kubwa kule tunakoelekea. Sasa hivi system za marobot ndio zinaenda kufanya kazi, na watu tunawaeleza hii artificial intelligence, hii ni umizimu wa kisasa. Tutakuja tuifunue mpendwa. Oh, Bwana aendelee kutupa rehema, atuongezee tu muda kidogo wa kuweza kuyafunua haya. Wapendwa, nataka nikwambie hawawezi wakazima ukweli. Injili ambayo Kristo amesema itahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda, itakuwa hivyo. Bwana atupatie muda kidogo huu, rehema kidogo, tuweze kufunua haya mambo. Na wapendwa, nataka tu nikualike mpendwa, yawezekana mwingine ni siku ya kwanza ndio unasikia maneno haya. Nataka nikwambie, toa muda, fuatilia masomo hapo nyuma. Tumeyatoa masomo mengi na tutaendelea kuyatoa. Wapendwa, ni muda sasa wa kutumia pesa zetu kuhakikisha kwamba huu ujumbe unafika. Pesa tunazozipeleka huko kwenye miunganiko ambayo tayari imeungana na upapa, haihitaji upapa, haifunui mipango ya ulimwengu sasa hivi, haifunui ajenda zote. Mpendwa, kama unapeleka pesa yako kwenye injili hiyo, Nawiwa tu kueleza mpendwa, unapoteza muda, unapoteza thamani, unapoteza pesa yako. Ipo siku utakumbuka. Noti haya maneno, ipo siku utakumbuka gharama yote uliyoitoa ni kwa ajili ya kwenda kusapoti ajenda za upapa. Pendwa, nataka nikwambie ni wakati wa kusapoti ujumbe huu. Ujumbe huu unaohubiriwa wakati wa mwisho. Kila huduma, kila ministry ambayo inahubiri ukweli wa leo, wapendwa, nenda kaisapoti. Ikiwa kuna wapendwa wamejitoa kabisa kwa ajili ya kuhubiri ujumbe, wapendwa, nenda kawasapoti. Vinginevyo sichelewi kukwambia unapoteza gharama, pesa, mali zako unazipoteza, zinaenda kwa adui. Ipo siku utanielewa. Leo yamkini usinielewe. Tafakari, toa muda. Wapendwa, ni muda sasa wa kutoa muda. Ni muda wa kupoteza kujua nini kinachojia ulimwengu. Ni muda sasa hivi wa kujua ajenda za shetani zimesukwa kwenye nini. Mpendwa, toa muda. Yamkini haujui, lakini toa muda mpendwa. Tumepotezwa kwenye masuala, tunachunguza mavitabu makubwa. Watu wanasoma machandi, wanasoma sijui manelikoni, wanasoma sijui manini, mambo mengi, lakini hawajatoa muda kutoa kujifunza nini kinachojia ulimwengu. Mpendwa, toa muda kutafakari haya mambo. Sauti hii tena ikakuamshe mpendwa. Tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa wale ambao mmeendelea kuisapoti kazi. Tulikuwa tuna vifaa kama unavyoona sasa hivi wapendwa, ndio tupo kwenye testing ya vifaa hivi ambavyo watumishi wa Mungu waliojinyima wakaona kwamba kuna uhitaji kweli wa kupeleka injili hii, maana vifaa vilikuwa ni changamoto wapendwa, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tumeanza kupata baadhi. Wapendwa, na kutia moyo hata wewe jitoe kwa ajili ya kusapoti hii kazi mpendwa. Sio muda, pesa zote zinaingizwa kwenye kidijitali. Wapendwa, pesa yako haitakuwa na thamani. Utakuja kuwaza kusapoti, utakuwa umechelewa mpendwa. Maana hata hizi media hizi tunazotumia sasa hivi kupeleka ujumbe wapendwa, zinakwenda kufungwa. Tafakari, chukua hatua. Yajayo yanasikitisha, lakini wanakupa kamsemo, yajayo yanafurahisha. Wapendwa, yajayo hayafurahishi kwa sababu unaenda kuwa mtumwa. Tumepaniwa kwenda kuwa watumwa. Wapendwa, ni muda sasa wa kufanya maandalizi. Yajayo yanasikitisha mpendwa, na sasa hivi wanakuambia kwamba tunakoelekea hautamiliki chochote, lakini utakuwa na furaha. Ni uongo wa adui. You cannot have anything then you become happy. Hauwezi, huna kitu alafu uwe na furaha. Ukiona hivyo ujue ni utumwa wa kutisha. Mpendwa, tafakari, chukua hatua. Hatuna chuki na mtu yeyote mpendwa, hatuna chuki na utawala huu wa upapa, hatuna chuki na malaisi, hatuna chuki mpendwa na mtu yeyote kama wengi watakavyotudhani. Wapendwa, lengo letu ni kuwaamsha. Unabii unatimia mbele ya macho yetu, na shetani amekaza kuwaficha watu. Mpendwa, amka kabla haujachelewa. Tafakari mpendwa, uchukue hatua. Mungu akubariki mpendwa unapotafakari. Tunajua sio muda mrefu hizi jumbe zitahesabiwa kama ni uasi, lakini mpendwa, nukuu haya maneno kwamba muda tuliopo jumbe hizi zitahesabika kama ni uasi, na watu watapenda uongo, watafurahia uongo kuliko ukweli. Kama sasa hivi watu wamenyamaza, wanafurahia ndoa za jinsia moja kuliko kusimama na kupinga kwa neema ya Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu aendelee kulinda wewe ambaye unawiwa kusapoti kazi mpendwa.
Tunaomba mpendwa usapoti pale utakapoweza, ili kazi hii iweze kusonga mbele. Tunawaachia namba za simu, tunawaachia email ili muweze kututafuta, msapoti wapendwa mtakapowiwa. Lakini jambo ni moja tu mpendwa, shetani anataka ashikilie ulicho nacho mpaka kiwe hakina thamani. Mungu awabariki mlioendelea kusapoti. Mungu azidi kuwazidishia wapendwa, injili itasonga kwa gharama yoyote kupitia Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki. Endelea kusubscribe, endelea kusambaza ushauri huu, uamshe wachache kwa ajili ya kujiandaa. Mungu akubariki.